Naitwa Linanuso Edward, ni mkurugenzi wa shirika la Nilinde Community Organization. Shirika linajishughulisha na masuala ya kupinga mimba na ndoa za utotoni, ukatili wa kijinsia, utunzaji wa mazingira, lakini pia na lishe. Shirika hili limeanzishwa mwaka 2021 na mpaka sasa tumefanya program tofauti tofauti, hasa swala la kupinga mimba na ndoa za utotoni ambapo tumefanya katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, ambapo tulizifikia shule kadha kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi kuhusu athari zinazotokana na mimba na ndoa za utotoni. Kadhalika pia katika halmashauri ya Mpimbwe ambapo kwenye eneo hilo tulienda kwenye eneo linaitwa Kata Kibaoni, lakini pia na Maji Moto. Huko tulienda kwa mpango tofauti kidogo, kwa sababu huko tulienda kukutana na wazazi na walezi, kwa maana tunatambua kwamba swala la malezi athari zake zinatokea huku chini kabisa kwenye malezi, kwa maana kwamba ngazi ya familia. Kwa hiyo tuliona kama hatutoweza kuifikia ngazi ya familia bado kutakuwa na changamoto ya swala la mimba na ndoa za utotoni, kwa sababu zipo sheria kwa mfano sheria ya ndoa ya mwaka 1977 kuna sehemu ambako inaruhusu mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 15 aozeshwe kwa ridhaa ya wazazi. Sasa tukaona hili kundi la wazazi tusipowapa elimu ya kutosha kuhusu madhara ya mimba na ndoa za utotoni, ni kama safari yetu itakuwa ina changamoto kiukweli. Na tulifanya hivyo. Manispaa ya Mpanda pia tumeifikia jamii na tukaenda mpaka kwa watu ambao wanajishughulisha na shughuli ya uchimbaji madini, wachimbaji wadogo wadogo madini aina ya dhahabu. Tulienda maeneo ya Dirif, tukaenda Ibindi na maeneo mengine. Lengo ni kuifikia jamii ya kule ambako tuliona kwanza kuna ajira za watoto wadogo na ni sehemu yetu pia kupinga ukatili wa kijinsia. Kadhalika pia tulifanya mikutano pia mingine ya kijamii ambayo tulikuwa tukifikisha ujumbe huo. Lakini leo hii swala la ugawaji wa miti hatujaanza leo, kwa sababu mwaka jana tumetoa miti karibu 12,000 kwa shule za sekondari katika halmashauri ya manispaa Mpanda, lakini pia halmashauri ya wilaya Nsimbo na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Tulifanya hivyo kwa sababu tunaamini kwamba tatizo la udumavu kwa mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa ambayo inakabiliwa na hilo tatizo. Kwa sasa ni asilimia 36 ambazo zimetolewa hivi juzi tu na serikali. Kwa hivyo sisi kama wadau pia tukaona tushiriki kwa aina hiyo, lakini tuliamua kuchagua kundi la wanafunzi. Tunaamini kwa sababu wanafunzi wanatoka kwenye jamii, watakuwa mabalozi wazuri kwenda kueleza wazazi na walezi na wadau wengine kuhusu umuhimu wa upandaji wa miti ya matunda kama sehemu pia ya kuchagiza mchakato wa kutokomeza udumavu katika mkoa wa Katavi.